Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limetoa wito kuzuia idadi inayokuwa ya wakimbizi ambayo sasa imepita milioni 80. Ikiwa zimesalia siku 3 tu kabla ya uchaguzi nchini Ethiopia, tunatazama baadhi ya maeneo ambayo yanashindwa kupiga kura kutokana na changamoto ya vifaa. Makundi ya kikabila yenye silaha yamezidisha mashambulio dhidi ya jeshi la Myanmar tangu mapinduzi ya kijeshi yalipotokea. Tutaangazia makundi hayo na sababu za kupigana. Na katika habari za michezo usiku huu, nani kusonga mbele? Mahasimu wakali wa muda mrefu England wanashuka dimbani kukutana na Scotland katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika linalohudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limetoa taarifa yake ya mwaka inayohusiana na watu wanaolazimika kuyahama makazi yao mwaka 2020. Licha ya sheria za kutakiwa kubaki ndani kwa sababu ya janga la korona, idadi ya watu waliokimbia makazi yao kwa sababu ya vita na minyanyaso imeongezeka kwa takriban milioni 3. Elizabeth Kazibure ana taarifa hiyo.
Migogoro ya zamani bado inaendelea huku mipya ikiwa inaanza. Tangu mwaka 2020 zaidi ya raia milioni 7 wa Syria waliondoka nchini humo na pia watu milioni 4 kutoka Venezuela. Mapigano nchini Ethiopia na Msumbiji yameongezeka na kulazimisha wengi kuyakimbia makazi yao.
Ndani ya mwaka mmoja ambao wengi wetu tulikuwa katika masharti ya kutotoka nje, bado takriban watu zaidi ya milioni 3 walilazimika kuondoka katika maeneo ya makazi yao, na inaonyesha wazi kuwa janga la korona lilifanikiwa kusimamisha kila kitu, kasoro vita, migogoro, manyanyaso na sababu nyingine zinazopelekea watu hawa kuhama.
Umoja wa Mataifa ulikata rufaa ili mapigano yasitishwe duniani kote wakati wa janga hili, lakini hakuna aliyesikiliza na bado watu wanaendelea kuhama. Haja ya kuepuka vita ni zaidi ya hofu ya COVID-19. Idadi ya watu waliolazimika kuyahama makazi yao iliongezeka kutoka milioni 79.5 mwaka 2019 hadi milioni 82.4 kufikia mwaka jana. Wakati huo huo, kwa sababu ya janga la korona, nchi 160 zilifunga mipaka yao huku 99 wakiweka sheria zisizozingatia wakimbizi kutoka nchi zinazokabiliwa na vita. Na sasa kwa sababu ya tamko la Umoja wa Mataifa, baadhi ya serikali kama ya Denmark inapendekeza kutowaruhusu wanaotafuta hifadhi kuingia nchini humo kwa ujumla na badala yake wawatafutie hifadhi katika nchi nyingine.
Yote haya siyo ya kulaumiwa kwa ajili ya maadili tu, lakini pia kwa sehemu yake nchi tajiri na zilizo katika hali nzuri pia zinatakiwa zilaumiwe, lakini hii pia haisaidii.
Kama njia sahihi za kuomba uhifadhi nchi nyingine zimezuiliwa, Umoja wa Mataifa unasema watu watalazimika kujaribu kutumia njia haramu. Mwezi ujao ni maadhimisho ya 70 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi. Mwaka 1951 nchi nyingi ziliahidi kuwalinda wale wanaokimbia vita nchini mwao. Watu milioni 82.4 walioyakimbia makazi yao wanaweza kuwa wanajiuliza ni asilimia ngapi ya ahadi hiyo imetimizwa. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo na nyingine mbalimbali. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afrika Kusini imetangaza siku 10 za maombolezo kufuatia kifo cha mwasisi wa taifa la Zambia Kenneth Kaunda. Alifariki jana akiwa na umri wa miaka 97. Chini ya utawala wa Kaunda, Zambia ilipinga vikali utawala wa kibaguzi ambapo Afrika wanasiasa wengi wa ANC walikuwa wakikimbilia Zambia kwa ajili ya kujificha. Rais Cyril Ramaphosa amemwelezea Kaunda kama baba wa uhuru na umoja wa Afrika. Tanzania nayo imetangaza siku 7 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti. Naam, jeshi la Israel limeanzisha mashambulio ya anga kuelekea ukanda wa Gaza kwa mara ya pili katika siku ya tatu. Jeshi la Israel limesema limegonga maeneo ya wanamgambo pamoja na eneo la kurusha maroketi la Hamas. Jeshi hilo limesema mashambulio haya ni kulipiza kisasi urushaji wa mabomu kwenye maputo yaliyorushwa kwenda kusini mwa Israel. Wapiga kura nchini Iran wanachagua rais wa kuchukua nafasi ya Hassan Rouhani. Wagombea kadhaa wapenda mabadiliko wamezuiwa kushiriki na hivyo kuacha nafasi kwa wahafidhina wenye msimamo mkali na mmoja mwenye msimamo wa kati. Kiongozi wa juu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei amepiga kura yake huku akitoa wito watu wajitokeze kwa wingi. Kiongozi wa kihafidhina Ibrahim Raisi anapewa nafasi kubwa ya kushinda. Naam, takriban miaka 2 imepita tangu Abiy Ahmed, waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi, alipopewa tuzo ya amani ya Nobel na kusifiwa duniani kote kwa azimio lake la kufanya mabadiliko. Leo hii anaongoza taifa ambalo wengi wanasema limegawanyika zaidi ya ilivyowahi kushuhudiwa katika historia yake ya hivi karibuni. Vita vya kikabila vimewaacha zaidi ya watu milioni 2 bila makazi. Mapigano mabaya katika eneo la Tigray yamesababisha eneo hilo kuwa sasa linakabiliwa na njaa. Na Jumatatu uchaguzi uliocheleweshwa hatimaye utafanyika. Jimbo moja kati ya 7 halitoshiriki kwa sababu ya usalama. BBC imetembelea mji wa Ataye ambapo zaidi ya watu 100 waliuawa katika mzozo kati ya jamii ya Oromo na Amhara. Esther Kahumbi anatuarifu.
Nyumba na biashara zilizochukua miaka kujenga ziliharibiwa katika muda wa siku chache tu. Mizozo ya tangu jadi kuhusu nani anayemiliki ardhi hii kati ya jamii ya Oromo na Amhara bado haijakwisha. Jawal Mohamed ni kutoka jamii ya Amhara, anajaribu kujenga upya kibanda chake cha chai baada ya mashambulio Aprili. Anasema moto ulisambaa kwa haraka, hakuweza kufanya lolote ila kutizama tu kibanda chake kikiteketea. Mzozo katika eneo la Ataye ni mfano tu wa mivutano na ghasia zinazotokea kati ya makabila mbalimbali nchini Ethiopia. Baadhi ya wakazi wa mji huu wametafuta hifadhi katika shule hii umbali wa kilomita 6 na ndio wa hivi karibuni kati ya watu zaidi ya milioni 2 waliopoteza makazi katika ghasia zilizozuka nchini humo tangu mwaka 2018. Fatima Hussein bado anamwomboleza binti yake wa umri wa miaka 15 Sofia aliyepigwa risasi na kufa.
Baada ya yote niliyomfanyia binti yangu, aliondoka hivyo tu, hata sijui kilichotokea. Tulikuwa tunataka tu kufanya kazi na kujipatia riziki na kuwalea watoto wetu. Hatujafanya lolote.
Ahmed Hussein kutoka jamii ya Oromo anaionyesha BBC mtaa wake mjini Ataye. Ni mmoja wa wachache waliosalia hapa. Mji huu ni mmoja kati ya maeneo bunge ambayo hayatashiriki katika uchaguzi wa Jumatatu kwa sababu ya usalama. Hali hii imewawacha wengi wakijihisi wanyonge zaidi. Ahmed anasikitika kuwa hawezi kupiga kura kama maeneo mengine nchini. Anasema anahisi kama hayuko hai. Licha ya mizozo hapa Ataye na maeneo mengi ya Ethiopia, serikali inaendelea na uchaguzi. Waziri Mkuu Abiy Ahmed hajawahi kukabiliwa na mtihani katika sanduku la upigaji kura na anahitaji ushindi huu kujihalalisha na iwapo ana nafasi yoyote ya kuipatanisha nchi. Lakini je, mchakato wa uchaguzi uliozingirwa na changamoto za usalama na vifaa utakuwa tosha kushawishi kwamba taifa lipo katika mwelekeo unaofaa? Licha ya hayo, serikali inaamini kuwa ni afadhali kuendelea na uchaguzi. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo haya yako mubashara kwenye YouTube na vile vile katika Facebook bure kabisa. Hii ni London.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim KIKEKE. Miaka 10 iliyopita Ivory Coast ilikumbwa na vurugu nyingi baada ya uchaguzi ambao ulishangaza watu wengi sana ndani na nje ya nchi. Mtu muhimu kwenye uchaguzi huo ambaye ni rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo amerejea nchini humo jana siku ya Alhamis baada ya kufutiwa mashtaka na mahakama ya kimataifa ya ICC. Peter Musembi ana taarifa hiyo.
Amepokelewa na maelfu ya wananchi wa Ivory Coast waliofuata msafara wa magari yaliyokuja kumpokea. Jana Laurent Gbagbo amemaliza miaka 10 ya kuishi uhamishoni. Alipofika kwenye makao makuu ya chama chake FPI, aliwahutubia wafuasi wake akiwa na hisia nyingi.
Nimefurahi kurejea Cote d'Ivoire na Afrika.
Kwa wengi siku hii ni ya furaha, ijapokuwa kulikuwa na matukio mengi. Polisi waliamrishwa wautawanye umati wa watu waliozunguka eneo la uwanja wa ndege. Walioshuhudia wamethibitisha kwamba gesi kubwa ya kutoa machozi imetumiwa na chama cha FPI cha Laurent Gbagbo kimedai kwamba wafuasi wake 40 wamekamatwa. Jambo hili bado halikuthibitishwa na vyanzo rasmi nchini.
Walifikiri hatutamkaribisha. Kile ambacho amekuwa kikifanya tangu saa 10 alfajiri ni kumrushia gesi ya kutoa machozi ili tukate tamaa na kurudi nyumbani. Hawawezi, wamegonga mwamba. Gbagbo hakutupatia chochote, hakutupatia kilo 5 za mchele, hakutupatia basi wala gari. Tulikuja kwa mioyo yetu, tunampenda, ni rais wetu.
Wakati Gbagbo akirejea, huu sasa ni wakati wa maridhiano. Bado hakujapangwa kuweko kwa mkutano baina yake na Alassane Ouattara, lakini kwa mujibu wa maafisa wa upande wake Gbagbo, kuna uwezekano wa hili kufanyika. Wakati Alassane Ouattara akiwa ndio kwanza ameanza muhula wake wa tatu madarakani, je, Laurent Gbagbo ana mtazamo wa kisiasa wa siku za usoni? Je, atasubiri hadi wakati wa kampeni za uchaguzi mwingine ndio asikike tena? Jana usiku rais huyu wa zamani amesema bado juu ya yote anabaki kuwa mwanajeshi wa chama. Peter Musembi, BBC.
Naam, rais wa Marekani Joe Biden huyu unamwona hapa ametia saini muswada wa sheria unaoruhusu kuwepo kwa siku kuu ya umma ya kuadhimisha siku ya utumwa ulipokomeshwa nchini Marekani. Bwana Biden amesema hatua hiyo ni mojawapo ya heshima kubwa kabisa za urais wake. Alisaini muswada huu siku mbili kabla ya sikukuu yenyewe kuingia ijulikanayo kama Juneteenth. Baraza la Congress lilithibitisha kabisa kwa kauli moja. Tarehe 19 Juni inaadhimisha ukombozi wa Wamarekani wa mwisho kabisa walikuwa watumwa wenye asili ya Kiafrika. Chama Omar Matata na taarifa hiyo.
Huu ni wakati wa kihistoria unakiri historia ya Marekani. Rais Joe Biden akianzisha sikukuu ya taifa ya kuadhimisha kukomeshwa kwa utumwa nchini Marekani. Na yote haya yakifanyika mbele ya Opal Lee mwenye umri wa miaka 94, mwanaharakati ambaye alifanya kampeni kwa miaka mingi.
Namna gani hasa mimi nitarajiwe kuielezea furaha yangu? Namna gani ninatarajiwa kuielezea miaka yote ambayo tumefanya kampeni na siku hii kuzaa matunda kutokana na bidii za watu wengi?
Umuhimu wa tukio hili haukusahauliwa na viongozi wapya.
Nafikiri kwangu mimi hii ni mojawapo ya heshima kubwa kabisa nitakazokuwa nimepewa kama rais, sio kwa sababu nilifanya.
When we establish a national holiday,
Tunapoanzisha sikukuu ya taifa inaashiria umuhimu wa jambo. Sikukuu za taifa ni kitu muhimu. Hizi ni siku ambazo sisi kama taifa tumeamua kusimama na kutafakari na mara nyingi kuikiri historia yetu.
And often to acknowledge our history.
Juneteenth inaadhimisha ukombozi na mamlaka ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika. Lakini kutokana na ule mwaka uliochochea vuguvugu la Black Lives Matter, ni dhahir shahir kuwa bado tunayo mengi ya kufanya katika kupigania haki ya usawa kwa watu wote.
Bado tunayo mengi sana ya kufanya na tunaona huu ni mwanzo mkubwa wa kupambana na hali zinazotofautiana nchini mwetu.
Do something about the disparities in our country.
Chama Omari Matata, BBC.
Na mgogoro ambao ulikuwepo kwa miongo kadhaa baina ya jeshi la Myanmar na makundi ya kikabila yenye silaha umeanza tena tangu kutokea mapinduzi mwezi Februari, na hivi sasa baadhi ya makundi yenye silaha yamekuwa yakiyapa mafunzo ya juu jinsi ya kupambana na waandamanaji wanaopinga mapinduzi. Lakini je, makundi haya ya kikabila yenye silaha ni akina nani na ni kwa nini wanapigana? Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Baada ya mapinduzi yaliyotokea tarehe 1 mwezi Februari, Myanmar imekumbwa na fujo na ghasia. Licha ya jeshi kuendelea na harakati zake kali za kupambana na hali hii, upinzani dhidi ya utawala wa kijeshi umezidi kupamba moto. Baadhi ya waandamanaji wamechukua silaha ikiwa ni sehemu ya kile kinachoitwa vikosi vya ulinzi wa watu. Kwa miongo kadhaa, makundi ya kikabila yenye silaha yamekuwa yakipambana na serikali. Baadhi ya makundi hayo ambayo yana uwezo mkubwa hivi sasa huwapatia mafunzo waandamanaji wanaoipinga mapinduzi nchini. Je, wanamgambo hawa ni akina nani na wanataka nini hasa? Myanmar ina historia mchanganyiko mkubwa. Ina makundi ya kikabila 135. Makabila haya yamegawanyika katika sehemu 8 ya makabila makuu kwa kulenga majimbo wanayoishi. Wabudha wa Bamar ni theluthi mbili ya watu nchini. Makabila mengine ni Kachin, Shan, Chin, Rakhine, Kaya, Kayin na Mon. Nchi hii ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza kwa kipindi cha miaka 124. Na baadhi ya watu wanadai kwamba ilikuwa ni katika kipindi hiki ndio mambo ya vitambulisho vya kikabila vilivyoimarika.
Kwa kweli watu wengi walikuwa wa mchanganyiko na hakujakuwa sana na kitambulisho hasa. Makundi ya kikabila yanayoishi katika maeneo mbalimbali ya nchi yameanza kujikuta hivyo kwa sababu Uingereza ilianza kuzipanga jamii kwa njia hiyo. Walionufaika ni wale waliotambuliwa kuwa ni wachache. Makabila ya watu wachache mara nyingi walipewa fursa ya kupata elimu na kujifunza Kiingereza. Kumekuwa na makundi mengi tofauti. Baadhi yalipendelea kufanya kazi na serikali, mengine yalitaka kujitenga na kuunda taifa lao wenyewe.
Baada ya vita vya pili vya dunia, nchi hii ilipata uhuru wake. Lakini haikuchukua muda vita vya wenyewe kwa wenyewe vikaanza. Kiongozi wa mapinduzi Aung San aliahidi uhuru wa kikabila kwa kuweko kwa makubaliano ya Panglong, lakini aliuliwa miezi 6 kabla ya nchi kupata uhuru wake. Hivyo jambo hili halikuweza kutekelezwa. Mwaka 1962 jeshi lilifanya mapinduzi na kuanzisha utawala wa kijeshi. Lilikuwa limelenga kushinikiza kitambulisho cha taifa la Bamar. Sheria ya uraia ya miaka 80 haikujumuisha makundi mengine ya kikabila yakiwemo wa Rohingya. Kumekuwa na majaribio kadhaa ya kufikia makubaliano ya amani na mwaka 2015 kukafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kote nchini, lakini sio makabila yote yenye silaha yalishiriki katika mpango huo. Mwaka huo binti yake hayati San, Aung San Suu Kyi, akaingia madarakani na serikali yake ikaendelea na mpango wa amani. Lakini mapinduzi ya jeshi ya mwezi Februari umetia kikomo mpango huo.
Baada ya mapinduzi ya Februari mosi, kumekuwa na hali ya mwamko kutoka katika makabila mbalimbali, tabaka, utamaduni, dini na rangi.
Baadhi ya makundi ya kikabila yenye silaha kama Karen National Liberation Army na Kachin Independence yameanzisha tena mapambano yao. Kwa kujibiza, jeshi limefanya mashambulizi ya anga na nchi kavu. Baadhi ya watu wanahisi kwamba vikosi vya ulinzi na makundi ya kikabila yenye silaha wote hawa wangeungana na kuunda jeshi la pamoja. Lakini ni mapema mno kusema kama baada ya miongo kadhaa ya kupigana wangeungana pamoja. Na hata kama makundi ya kikabila hayataungana, basi yatakuwa yanakabiliana na jeshi lililo imara zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Tuanze na kandanda hapa Ulaya ambapo Uholanzi na Ubelgiji zimesonga mbele na kuingia raundi ya pili ya michuano ya mataifa ya Ulaya.
Nchi hizi mbili zilipata ushindi wake jana usiku. England wanashuka dimbani muda mfupi ujao kukutana na mahasimu wao wa zamani zaidi Scotland. Hii ni mara ya pili mataifa haya ya Uingereza kukutana katika michuano mikubwa. Iwapo England watashinda mechi hii, watasonga mbele kwa kuwa na pointi 6. Tukiangazia Amerika ya Kusini katika michuano ya Copa America inayoendelea nchini Brazil, wenyeji hao wameshinda mchezo wao wa pili, safari hii wakiwabugiza Peru kwa mabao 4-0. Awali Colombia walitoka sare ya 0-0 na majirani zao Venezuela, ambao timu yao imetetereka baada ya wachezaji wake kadhaa kukutwa na virusi vya korona. Usiku huu Chile wanakutana na Bolivia. Nje ya kandanda, maafisa wa afya nchini Japan wanakwaruzana na wanasiasa juu ya suala la kuruhusu au kukataa mashabiki kuingia katika michuano ya Olimpiki inayoanza mwezi ujao. Mshauri wa ngazi ya juu wa Japan anasema kupiga marufuku mashabiki ni njia bora zaidi. Lakini waziri mkuu na rais wa kamati ya maandalizi ya Tokyo wote wanasema wanataka mashabiki waruhusiwe kuingia uwanjani. Mashabiki kutoka nje ya Japan tayari wamepigwa marufuku kuingia nchini humo kushuhudia Olimpiki. Uamuzi wa mashabiki wenyeji utafikiwa wiki ijayo. Wakati Japan wakijadiliana hilo, nchini Tanzania, timu ya taifa ya mpira wa wavu wa ufukweni haina uhakika wa kwenda Tokyo kwa sababu haina fedha za kushiriki michuano ya kufuzu inayofanyika Morocco. Katika michuano ya awali ya kufuzu, Tanzania ilifanya vyema kwenye michezo iliyofanyika mjini Entebbe nchini Uganda mwaka 2019. Tanzania ilishinda mechi zote na kumaliza kileleni. Tanzania inahitaji kwenda Agadir, Morocco kucheza mashindano ya kufuzu kwenda Tokyo.
Kwa kweli kwanza imevunja moyo sana kwa wachezaji wetu, lakini vile vile kwenye familia nzima ya Volleyball Tanzania ambao walikuwa wakitegemea hao vijana wako kwenye fomu nzuri sana na walikuwa kwenye uwezo mzuri sana, na hii ndio ilikuwa fursa kubwa kwetu kwa kuonyesha mataifa ya yote ya Afrika kwamba Tanzania tuna uwezo kwa upande wa wavu ufukweni, lakini hili limevunja moyo sana na kwetu hatuna jinsi, kwa sababu ni kama mtoto yatima ambaye hana sauti, hana uwezo. Kwa hivyo itabidi tusubiri na mashindano haya itabidi tusubiri kwa miaka mingine 4 ili tuweze kufuzu, na hatuna uhakika kama tutakuwa na kikosi imara sana kama tulichokuwa nacho mwaka huu.
Kwetu sisi imeweza kutuvunja moyo kama wachezaji kwa sababu mategemeo yetu sisi yalikuwa ni makubwa kuweza kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya kutokushiriki, manake imeweza kutuvunja moyo.
Zanzibar imerejesha tena mbio za marathon zijulikanazo kama Zanzibar Marathon baada ya kupotea kwa takriban miaka 20. Mara ya mwisho kwa mbio hizi kufanyika ilikuwa mwaka 2002. Sababu kadhaa zikiwemo za kisiasa zimetajwa kuteteresha mbio hizo. Zanzibar Marathon inatarajiwa kufanyika katikati ya mwezi ujao, ambapo mbio za kuanzia kilomita 5 hadi marathon kamili zitakuwepo. Zanzibar imepania kurejesha marathon hii ambayo enzi zake ilikuwa inafahamika kimataifa.
Tumerudisha tena mashindano ya Zanzibar International Marathon kwa upande wetu Zanzibar, kwanza kuithibitishia dunia kama Zanzibar ni sehemu salama na unaweza kuja kushiriki mashindano haya nchi yoyote kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo wageni wote wanakaribishwa. Lakini pia ni mkakati wa kujitahidi kujikwamua kutokana na jambo la corona ambayo imekumba dunia, ili kuzidi kuwahamasisha wananchi mbalimbali duniani kote kuja kukitembelea kisiwa hichi kizuri ili kuenjoy. Kwa hiyo utakapofika Zanzibar utapata fursa ya kushiriki kwenye mashindano, lakini pia utapata fursa ya kwenda kwenye vivutio mbalimbali ambako viko very natural ambavyo vinapatikana tu Zanzibar, sikwambie mtu, si la kukosa kwa kweli.
Mwisho wa habari za michezo. Mimi ni Beryl Wambani na watakieni wikendi njema.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Wikendi njema, usiku mwema, alamsiki.